Ondoeni hofu vijana. Vijana, huku wakuji watu ambao hawana malengo, na kama mna hofu ndani mwenu hamtarudi salama.
Sisi sote tupo tayari na sidhani kama kuna yote ambaye amefika hapa kwa kumlazimisha.
Sawa, nitawapeleka kwenye misitu ya maajabu. Unatakiwa mwende mkalete jiwe la maajabu. Hiyo ndiyo itawapatia mafanikio bila kutoa kafara yoyote. Mupo tayari?
Mimi sipo tayari, natakiwa niondoke.
Umechelewa binti. Hiyo maamuzi ungechukua kabla hujafika hapa. Sasa amua kama utaacha maisha yako hapa ama kama utakwenda kwenye misitu ya maajabu. Utajiri haikuji kirahisi. Najua mtafanikiwa, na mkifika huko mushirikiane.
Sisi tupo tayari kwenda kwenye msitu wa maajabu.
Sawa, rudieni maneno, fanyeni hivi. Tumeamua
Tumeamua
kutoa maisha yetu, tunataka kwenda kwenye misitu ya maajabu.
kutoa maisha yetu. Tunataka kwenda kwenye misitu ya maajabu.
Poteni. Vijana ni wajasiri, nadhani watajikomboa.
Wapi hapa tumetokea? Naona kama hatuonei gisi tumekuja.
Hii itakuwa ndio msitu wa maajabu yenyewe.
Mbona kama tupo sehemu salama?
Alice, acha oga. Jamani, naomba nisikieni nyote. Humu ndani wamesema tuondoe hofu. Tunasonga mbele.
Jamani, tungetafuta kwanza wenzetu.
Wewe
Jamani, unanishtua kwenye ndoto langu.
Mwamshe. Wewe
Vipi? Unanisumbua.
Unajikuta sehemu ya mapumziko, si ndio?
Jamani, nini nimefikia? Viatu yangu, nipe viatu yangu jamani.
Nyinyi mko watu wabaya. Ona jamani, mnipe viatu yangu. Jamani, viatu yangu. Jamani, mnipe viatu yangu. Nyinyi mko watu gani? Jamani, mganga ameleta kwenye msitu wa maajabu bila viatu. Imewezekana mganga hana viatu, anatembea miguu kanya. Jamani, nisubirini na mimi nimekuja, nisubirini, nisubirini, nisubirini.
Bro, wapi hapa tunajikuta?
Itakuwa hapa ndio msitu wa maajabu.
Oya, mbona tuenee ndisi tulikuja?
Oya, tuzunguke humu. Huenda wenzetu kuna sehemu walitokea.
Mungu wangu, dada yangu sijui atakuwa sehemu gani.
Broda, usihuzunike sana, tutawapata tu.
Jamani, mbona kama humu ndani muda umesimama?
Hey, jamani, nami pia muda unasimama.
Humu ndani ni maajabu kabisa.
Ndugu yangu, unakwenda wapi?
Nakwenda kujisaidia.
Makini huko.
Usijali rafiki yangu.
Oya, mbona yule jamaa harudi?
Tuendelee kumchunga.
Niko hapa. Asanteni sana ndugu zangu kwa kuendelea kunijali. Vipi jameni? Naogopesha? Marafiki zangu nawaogopesha jameni. Kumbe nyinyi nyote ni waoga hivi.
Wewe angalia nyumako.
Nyuma yangu kuna nini?
Jamani, nafasi pazuri sana, ni kama vile paradiso. Mara tuyayuke, mara twende huko, mara twende. Subiri na mimi niayuke niende.
Twende. Twende Adija.
Mama,
Sitaenda nafasi tena, nimevunjika.
Ah, Adija.
Sitaenda tena nafasi, nimevunjika.
Twende bwana,
Adija, twende.
Sita nafasi.
twende Adija.
Sitaenda tena nafasi, nimevunjika.
Unajua siamini nilichokiona.
Hata nami pia siamini. Inawezekana
Mimi naogopa nenda nyumbani.
mganga katuteka.
Adija, usiogope, tatoka msalama. Ona bro, twende utafute wengine. Naomba simama.
Jamani, mimi nimeogopa.
Mama.
Grace, acha kulia.
Roda, ningejua kama vitakuwa hivi nisingekuya huku.
Shie wote tuko na kama vitakuwa hivi. Nyamanza usilie. Tuangalie jinsi tutatoka humu ndani.
Shamani, ndugu yangu, ni pazuri hapa ndugu yangu. Tabasamu kwanza, tumefika mahali sahihi ndugu yangu. Tabasamu. Tazama mazingira yetu.
Sikia. Tukae kwanza hapa tupumzike.
Jamani, naona kama tukufanya maamuzi sahihi.
John, unaweza kunishirikisha mpango wako tutakapotoka humu?
Mimi na mambo mengi sana. Nishatoka humu. Nina mipango mingi sana ya kufanya.
Na mimi nitatoka humu salama, na nikiwa karibu yako najihisi nipo sehemu salama zaidi.
Usijali, tupo pamoja.
Kwa mara inaonekana upo unanitenga. Una tatizo gani wewe?
Jack, nikwambie mara ngapi kama sipendi mazoea na wewe? Kwa unapenda kuwa msumbufu? Hebu kuwa mwelewa basi.
Ina maana kupenda imekuwa usumbufu. Sikia, nafanya yote kwa sababu nakupenda na nimekuwa msumbufu kwako kwa sababu nakuhitaji. Nipe nafasi basi.
Kaa mbali na mimi Jack. John, nilikuwa naomba kukaa karibu na wewe. Sijui umeniruhusu.
Bila shaka Joyce, hebu kaa karibu.
Hivi wewe, kipi kimekutoa huko ulipokuwa na kuja hapa?
Sikuja hapa kwa ajili yako. Mbona uso vile?
Unasemaje wewe?
Hebu acheni kurumbana basi.
John, Alice ndiye mchokozi.
Hapana John. Joyce ndiye mchokozi kwa sababu sijui nini kimemtoa huko na kuja hapa kuja tu kuharibia watu mudi zao.
Oh, rafiki yangu jamani, wewe unaonaje? Tazama mwenzio anavyogombania na wanawake wazuri, wote wako sambamba.
Sikia, kama una kiamana cha kuongea, ufunge ile mdomo yako, maana itakuja kukuponza.
Haya, mdomo koma, msamee tajiri.
Wengine wako wapi?
Rola sijui amekimbilia wapi, ila Adija hatuko tena naye duniani.
Mbona Adija huyu?
Mbona Adija huyu?
Wewe, huyo si Adija.
Hadija.
Wewe, huyo si Adija.
Sikia, nimekuita hapa kukupa onyo. Kaa mbali na huyo binti kwa usalama wa maisha yako.
Sikia, haunitishi kwa lolote lile.
Jamani, huyu jamaa amekuwa yuko kwambia nini pale jamani?
Achana naye.
Jamani, mimi sioni kama jamani mtu mzuri, kaa mbali na maisha yake. Mwanangu, nasikia usingizi.
Nami pia.
Ni kama watoto humu wanasikia usingizi, ingawa ni mchana.
Sikia, humu ndani hamueleweki. Saizi ni usiku, ila si tuko naona ni mchana.
Ah, ndo maana yake nimesikia usingizi. Usiku njema ndugu yangu.
Ah, kwako pia
Okay, naweza kalala hapa.
haina shida.
Naona nije nikupe kampani kama hautojali.
John, mpaka saa hizi sijui kakaangu alipo na sijui kama atakuwa yuko sehemu salama.
Alicia, usijali, kakako ataonekana tu. Huenda kuna sehemu ambao walitokea wao. Usijali, wataonekana.
Nasikia usingizi.
Usingizi?
Ndiyo.
Ah, okay. Lala hapo.
Wewe, imekuwaje mpaka nimelala pembeni yako?
Kwani nimekukula au?
Umesikia hiyo sauti?
Ndio. Twende tukaone.
Butunda, Butunda,
Unanitosha kwenye ndoto langu mimi. Niache wana.
Butunda, Butunda!
Mbona umesha kucha? Unanionea jamani, kunikatisha kwenye ndoto langu. Hani kuna nini? Wenda wanapata jela maajabu. Inawezekana. Subiri na mimi nikwende, nisitoke mkopi. Ngoja mimi niende.
Usituogope tafadhali.
Jamaa wangu, na wewe ulikuja tafuta jiwe la maajabu.
Nisaidieni jameni.
Huyu jamaa tusimsaidie, sio mtu mzuri.
Hii, kwa nini?
Oya, naombeni, ukaka sio mtu mzuri, tusimsaidie.
Hivi wewe una akili kweli? Hivi ingelikuwa wewe ndio ambao uko unaomba msaada alafu uambiwe hivyo, ungejisikiaje? Acha hizo basi.
Amini ninachowaambia, muulizeni kwanza amefikaje humu.
Ndugu zangu, mimi sio mtu mbaya. Nakumbuka tu mara ya mwisho tulienda kwa mganga, alafu sijui nimefikaje humu hata mimi.
Unamsikia sasa? Oya bro, hebu nyanyuka.
Oya, hata na mimi simwamini huyu, atakuwa ni mzuka huyu. Achana naye, tuende zetu.
Unasemaje wewe?
Samani na wewe kaka, nimesema yeye ni mzuri, tazama yeye ni Samboi.
Unaitwa nani?
Sijui.
Jamani, msikieni, keni mbali na ukaka. Ukaka sio mtu mzuri.
Unasemaje wewe? Mbona unapenda kuwa na tabia za kishirikina?
Jameni, mambo kushituana hivi, mimi sipendi mambo jameni, mtaniua roho.
Vipi? Mbona mbio hivyo?
Rola,
Jamani, tutoke humu, mimi sipendi kufa jamani. Tutoke humu, mimi sipendi kufa. Sipendi kufa. Ndugu zangu, hapa ngisi ninavyoambia, wenzetu watatu wameshafariki.
Nini?
Kwa hiyo unamaanisha humu ndani mna mzimu?
Ndiyo, na watu watatu wamefariki nikiwa nawashuhudia na macho yangu haya mawili.
Maskini kakaangu atakuwa ameuawa na mzimu.
Oya jamaa zangu, hivi kweli mzimu yupo? Mzimu yupo na usiende kutoki.
Alice, hebu acha kulia. Naamini kakako yuko mzima na tutampata tu.
Acha kulia, kakako tutamtafuta, naamini tutampata.
Jamangu, kamzimu akezi kwa mundani na kakikuwa mniachio kazi mimi mwenyewe chapa.
Nisikieni rafiki zangu, sisi sote tulisema kuwa tumetoa maisha yetu sadaka humu ndani ya msitu. Sasa iko hivi, humu ndani kuko vitu viwili, kama kutoka salama ama tunarudi maiti. Tunasonga mbele, tunatafuta jiwe la maajabu, na wenda hilo jiwe tukilipata, na ndio njia ya kutoka humu. Sio kama tunaelewana?
Ziripakiwe Zigweza, kijana uliyewatuma ndani ya msitu wa maajabu, kuna mzimu ambayo inawaangamiza. Ilitakiwa uwapatie kinga.
Naona yote yanayoendelea ndani ya msitu, lakini sina namna ya kuwasaidia sababu hiyo mzimu ina nguvu ya ziada kumzidi.
Nitakupatia nguvu za ziada, uwapelekee kinga, jinsi tutadhibiti huyo mzimu.
Sawa.
Ziripakiwe Zigweza.
Jack, mimi naogopa sana. Naona kama sikufanya maamuzi sahihi. Najutia kuja humu ndani.
Alice, acha kujikatia matumaini. Tutatoka humu salama.
Hapana. Kama wenzetu wamoja wamoja wameshafariki, na sisi wenyewe hatujui kama tutatoka humu salama, na mlango wenyewe hauonekani.
Na kuahidi tutatoka humu salama. Acha hofu.
Hivi kweli umeamini utatoka msalama kweli?
Joyce, unajua hofu ndio adui ya kila kitu. Na ukiacha hofu kutawale, jua kwamba unaanza shindwa. Naamini utatoka msalama.
John, mimi naogopa kweli. Yaani mtu umevuja damu, na isitoshe mtu umeongea kama binadamu.
Joyce, ondoa oga. Kuna kitu nitaka kuambia, lakini pindi nataka kuambia napatwa na oga ghafla.
Umemaliza kuniambia sasa hivi kuwa hofu ndio adui ya kila kitu. Ondoa hofu, niambie.
Joyce, acha tu nikwambie ukweli. Tangia usiku kwa mganga nilipokuona tu nilitokea kuku.
Yesu!
Vipi?
Kuna kitu kimepita huko. Alisa, naomba nisaidie. Tafadhali Alisa, usinifanyie hivyo. Alisa!
Jackie, mwenzetu mwingine ule anapotea mbele ya macho yetu. Jackie, hivi utaendelea kimbia mpaka saa ngapi?
Sikia, na mashaka kuhusu John.
Jackie, uso muda wa kufikiria vitu ambavyo havina ushahidi. Tuwaze kisi tutatoka huko.
Acha oga dogo, tutatoka humu salama. Poa. Alice, nilijua mtakuwa na Joyce. Mlienda njia moja. Joyce yuko wapi?
Jack, Joyce ameuawa na mzimu.
Nilijua tu ndani tutoboa.
Hivi una hakika unachokizungumza?
Ndiyo, tulikuwa pamoja, akadondoka na mzimu kamchukua.
Alice, siamini maneno yako. Nakwenda kumtafuta.
Jack, nakusihi usiondoke. John yuko wapi?
Kwani mimi ndo namweka hao? Kwani tukukimbia sote?
Nakuomba twende tumtafute John.
Wewe hapa sitoki tena. We nenda, ukishaoana mzimu nitamalizana huko huko.
Tafadhali kakaangu, naomba twende.
Wewe hapa nishakata kitumaini, niko nangua kifangu nikute hapa hapa na sitaki shobo.
Nakuomba twende tafadhali.
Niache!
Wanawake ni wapumbavu sana. Eti ananiuliza John, kwani unione hao? Ina maana siwezi fanya kazi ya John? Kwenda huko.
Kijamani, naogopa.
Joyce, acha hofu. Niko hapa kwa ajili yako.
Jack, tuondoke.
Okay, nyanyuka tuondoke.
Nimetoka mguu.
Nyanyuka nikubebe.
Siri pakiwe.
Zigweza. Chukua hizi kinga upelekee kila kijana mwatazivala, mzimu haita mzuri. Ziri pakiwe.
Zigweza.
Ise, nisaidie.
John, John, uko sawa?
Niko sawa.
Alice, kaa mbali na mtu. Huyo sio John. Mimi ndio John. Alice, usimwamini. Mimi ndio John. Alice, usimwamini. Mimi ndio John. Huyo ni mzimu. Hebu njoo. Alice, usimwamini huyu. Huyu ni mchawi. Mimi ndio John. Huyo sio John. Hebu Alice, kumbuka vyote tuliyopitia na wewe. Hebu njoo.
Mbona mnanichanganya? Huku John, huku John.
Hebu njoo.
Wedogo, wedogo, wedogo. Vipi? Unataka kufa?
Jamani we, Mungu we, niepushe Mungu, mbona kama nimejitoa sadaka mimi mwenyewe we. Yesu we, au mzimu asinikute, ningali kijana Mungu, usinitume baba ni baba. Yesu we, oh. Jamani, jamani we. Mimi na wewe unajua hizi makona, ila ngoja we cheza na wengine, ila kwangu umeyachimba. Mimi mwenzio, mimi sina moyo. Sasa kama unapisha nengeneka nikumalize. Kuja, mimi sikuogopi.
Butunda,
Wewe sio kale kama mzimu kweli? Nisamehe, nisamehe jamani.
mbona sikuelewi?
Jamani, usinisogelee. Najua kama uko mzimu. Najua, samani sana. Samani.
Mimi mzimu? Wewe, mie Grace.
Ndio. Unamaanisha wewe ni Grace?
Ndiyo, mimi ni Grace. Wengine wako wapi?
Humu ndani mna mzimu anachukua sura tofauti, ndio maana nakuogopa.
Usiniogope. Mimi ni Grace. Twende tutafute wenzetu.
Samani Grace, nimejinyambia ilikuwa mfulumuko. Nisubiri basi basi, kama nimejinyambia sasa niache.
Joyce, nimechoka sana, naomba tupumzike.
Asante sana Jackie.
Jamaa wangu, tumekutana tena, una mbio kama vile za kasi.
Sikia niwaambie jamani, tumeshakuwa hatarini na kila kitajitokeza mbele yetu tukubali matokeo.
Ndio maana
Basi sisi sote tumesha yakuta, au sio jamani? Tunasonga mbele.
Mungu wangu, nilithamini makuta kuliko kukuthamini wewe Mungu. Nilithamini uchawi kuliko kukuthamini wewe Papa. Angalia leo sasa baba yangu leo nani maushi. Kia nigomboe Yesu, kia nigomboe. Jia tamaa Mungu wangu na kazi zako. Jia tamaa Mungu wangu na kusahau. Marafiki walinishawishi. Mpaka nitafika kwa Baba. Wenzangu hawa kwa kufa Papa. Wenzangu wanakufa bila hatia. Mungu wangu na mimi sipendi nifariki Papa, nakukimbilia. Nakukimbilia Yesu, nakukimbilia Yesu. Nigomboe Baba, kitu ulikomboa wana Israeli. Pia nigomboe Yawe. Nigomboe Yesu, nigomboe Israeli. Ah! Ah! Mungu wa uwezo, Mungu wa ushindi. Naalika Roho Mtakatifu Papa, na kualika Yesu, na kualika maishani mwangu, na kualika Papa, nigobanie Yesu, nishindanie na kiumbe, nishindanie Yesu. Wewe nakukemea katika jina la Yesu, hauna nafasi ndani ya maisha yangu. Kaa mbali na mimi, kaa mbali na mimi. Yesu wa miujiza, Yesu, napiga, naipiga, napiga, napiga kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, naipiga na kuteketeza, na kuteketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nakukataa, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Mungu wa uwezo, Mungu wa ushindi, Mungu wa mamlaka, onekana mwema katika maisha yangu, onekana Yesu. Mungu wa uwezo, Mungu wa ushindi, onekana Baba, onekana.
Jamaa unapendeza.
Asante,
Nafikiri hapo sawa.
asante sana Joyce. Na nikushukuru tena kwa kuwa karibu yangu, najisikia faraja sana.
Nikwambie, nilikaa sana nikafikiria, nikakuona, nikaona ni bora nikikwambia. Unaniruhusu nikwambie?
Niambie.
Unaona tuko ndani ya msitu wa maajabu. Ni bora tujistie fasi sehemu hivi tukafanye mambo yetu, tusitoke mwana tuzae.
Kamoja tu. Nakupatia kila kitu. Kutoka nakupatia kila kitu.
We mwehu nini?
Si ni kamoja tu na we.
Kuliko fikiria gisi tutatoka humu, unaanza leta mambo ya kijinga kijinga.
Hapana, mimi naogopa sana kufa na sina mtoto. Naomba kamoja tu.
Usijali Jackie, ila umeshaona John?
John ameuawa na mzimu.
Nini? John hawezi kuuawa.
Amini nachokwambia. John ameuawa na mzimu.
John hawezi kuuawa. John hawezi kuuawa.
Wewe.
Niache nitafute John.
Wewe.
Niache nitafute John. Niache.
Wewe. Vipi?
Niache nitafute John. Niache.
Sikia Joyce.
Niache nitafute.
Wewe. Joyce. Naomba unisikie. Naomba unisamehe. Ila sikia Joyce, sipendi nikupoteze. Angalia wangapi wameshafariki ndani ya msitu. Alafu zingatia ukienda peke yako, nini itajitokeza? Sikia, kama John angali mzima, tutamtafuta na tutampata. Sawa? Acha kulia. Sawa.
Aha. Mganga. Namani kumbe koja mimi sina viatu, nipatie viatu wangu.
Acha masiara kijana, unajua uko fasi gani?
Nipatie viatu wangu mganga, tutavurugana.
Ningeneka nikugeuze kuku kijana.
Kuku tena? Mganga na weye. Kwa nini hautaniwi? Nizani na wewe na vifaa. Haya, bakiana.
Naona umeleta masiara ndani ya msitu wa maajabu. Hivi umesahau ni kitu gani nimewaagiza mkalete? Wamoja wameingilia mapenzi. Wengine wameingilia bifu. Ndio maana mtarudi hamwene. Ila Devos Denji amenipatia vitu ambavyo vitawakinga ndani ya msitu wa maajabu. Mupo tayari kuvipokea?
Mimi siko tayari mganga. Naomba nionyeshe njia niondoke.
Ni kweli mganga. Naomba tuoneshe njia kutoka huko. Maana ndugu zetu wengi wameshafariki. Tunaona hii safari tuiachie hapa. Sisi sote tupo tayari kuondoka huko.
Nyinyi wenyewe mumesaini katika maneno yenu, mukasema mumeamua kwenda kwenye misitu ya maajabu. Mumetaka utajiri. Na hakuna mtu kutoka ndani ya msitu bila kuniletea jiwe la maajabu. Nadhani mnanisikia. Nimewaletea kinga.
Munganga, si hatutaki tena ile makinga zako. Tuoneshe tu njia tutoke huko.
Una maamuzi sahihi, ila chagua kama niwapatie kinga zangu muwe zaidi salama, ama niondoke zangu mfio humu ndani. Ila tambua hakuna mtu kutoka humu ndani bila jiwe la maajabu.
Mganga, mimi nipo tayari kunipatia kinga wa kwanza. Nataka utajiri. Nipatie, siwezi kurudia kwa sina utajiri. Nipatie kinga. Mimi nipo wa kwanza.
Nakukabidhi hii kinga,
Ukiitoa kwisha habari yako. Nani mwingine? Iwe ulinzi katika msitu wa maajabu, uivai, ukiitoa kwisha habari yako. Naona wengine hawatamani. Hii ni ulinzi katika msitu wa maajabu, ukiitoa kwisha habari yako. Hii ni ulinzi katika msitu wa maajabu, ukiitoa kwisha habari yako. Hii ni ulinzi katika msitu wa maajabu, ukiitoa kwisha habari yako.
Sawa mganga, unatupatia kinga, ila sisi tumeshazunguka sana ndani ya huu msitu, lakini tatizo hatujue sehemu ambapo jiwe lipo.
Mpite njia hii, huko mbele kuna mtoni. Hiyo mtoni ndio kuna hiyo jiwe ya ajabu, na hizi kinga ina masharti yake. Inabidi mshirikiane na hakuna kusirika. Nadhani mnanielewa. Na mwende msiangalie nyuma. Ukiangalia nyuma
Kila mtu nadhani amesikia, hakuna kugeuka nyuma. Tukishaenda tunaenda mbele mbele yao, na hakuna mtu kusirikia mwenzake. Twende Joyce.
Asante sana Baba, asante sana Mungu, kwa maana kwa mahali ambapo nanitosha Yesu, bila wewe singefanyikiwa Papa. Acha sifa zako nikurudishie Yesu. Jésus, je viens à toi, tel que je suis. Prends-moi. Amen.
Acha masiara kijana, subiri nikupe kinga.
Sikia mganga, imeandikwa kwenye kitabu cha Yohane sura yake ya 3 mstari wake wa 16 ya kwamba Mungu wakati alipenda dunia akamtoa mwana wake wa pekee aje kugomboa dunia. Ndio mwana nakwambia amenipa ujasiri ya kutoka humu kwa kumtumainia yeye. Yeye ndiyo ukingo wangu wa pekee.
Safi sana kijana, naona hutaki kinga, ila naondoka, utanitafuta.
Mganga, afadhali nimekuona. Mganga, nimeamini kuwa ulikuja kututoa sadaka humu ndani. Sasa unanirudisha nyumbani Ama zako ama zangu. Mganga, nirudishe nyumbani.
Kijana, umesahau kama umetoa maamuzi we mwenyewe na ukasema kama upo tayari kutoa maisha yako humu ndani.
Hapana, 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 hapana mganga, hapana.
Sasa basi, mimi nimekuletea kinga ambayo itakulinda humu ndani. Chukua kinga, sababu bila jiwe la maajabu hautoki humu, upo salama.
Mganga, hata kinga yako sitaki. Unanirudisha nyumbani mganga, unanirudisha, unanirudisha.
Limie, uko sawa?
Ah. Jameni, angalieni manguo mganga ambaye amenipa. Yaani sielewi.
Kwani wewe ni nani?
Swali gani hilo? Mimi ni Butunda.
Butunda?
Mbone kama mnanishangaa? Kisa mavazi. Mbone pia na nyinyi zenu zimebadilika.
Tunakushangaa kwa sababu hiyo sio sura ya Butunda. Wewe ni nani?
Sio sura yangu. Jamani. Cheki mganga kweli bwege ukweli. Kaniwekea sura yake. Kakamata yangu. Kaniwekea vimandevu vyake. Lakini kama yani nzuri lakini. Jamani, mimi ndiye Butunda. Mimi ndiye Butunda hata kama nimebadilika mimi ndiye Butunda.
Jack, itakuwa ni kweli, maana humu ndani sote tumebadilika. Ukicheki nguo zetu gisi tulivyokuja na gisi tumekuwa haviendani Jack. Hata nywele zako Jack zimebadilika. Itakuwa ni kweli huyu ni Butunda.
Jack, itakuwa ni kweli huyu ni Butunda, maana sote tumebadilika.
Mimi ni Butunda kweli. Hata pia mimi nina kinga. Nina kinga. Hata pia imebadilishwa.
Okay, sawa. Tunazidi kusonga mbele mpaka tufike sehemu ambapo mtoni ilipo. Tunaweza kwenda. Huyo sio John. Acha kukurupuka.
Jack, unamaanisha nini kusema mimi sio John?
Kwa sababu nimeona John kawawa na mzimu. Joyce, huyu sio John, huyu atakuwa ni mzimu.
Hii kweli itakuwa ni mzimu limevaa sura ya John. Wewe kaa mbali na sisi.
Ina maana mnashindwa kuniamini? Joyce, na wewe pia hauniamini kweli?
Mimi sikuamini, maana sijui kama wewe ni John.
Joyce, huyu sio John. Tuondoke. Wewe kaa mbali na sisi.
Jack, kwa nini unanifanyia hivi? Kisa mpate tu Joyce. Okay, hata kama mpe amniamini, ila Joyce, natafuta ondoka. Kuna kitu nataka kuambia. Hata kama utaondoka, jua kwa nakupenda.
John, naomba unisamehe. Nilifikiria wewe ni mzimu. Nakupenda pia. Sipo tayari kupoteza.
Joyce, kwa nini unanifanyia hivyo? Kumbuka yote tuliyopitia nawe Joyce. Jua kuwa nakupenda. Nami pia nakupenda Joyce. Asante. Asante sana.
Jack, mimi huwa nakuchukulia kama kakaangu, ila nampenda John.
Hakika leo ndio naamini wema wa dunia kumanyoko.
Nisikieni nyote, kuna kitu nataka waambie. Mungu kanipa maoni, kaniambia hivyo hizo kinga ambayo mganga aliwapatia muzitoe, na kaniambia kitu ambapo tunapasha fanya ili tudhibiti mzimu. Kitu hiyo ni moja, ni maombi tu.
Joyce, nilikuwa nakuamini sana na nilikuwa nakupenda sana, ila asante kwa yote. Nadhani mnamsikia John kitu ambacho anasema. Kama kuna mtu yeyote ambaye anataka afariki, atoe hiyo kinga, na kama kuna mtu ambaye ana lazima maisha yake, asitoe hiyo kinga na anifuate,
John, mimi nakuamini.
utanikumbuka.
Sikia, wache waende. Mimi namwamini Mungu atatutetea.
Maneno yangu. Mungu Baba, nakuja mbele yako,
Mungu Baba, nakuja mbele yako,
unirehemu Papa,
unirehemu Papa,
unitakase kwa damu ya Yesu Kristo.
unitakase kwa damu ya Yesu Kristo.
Nisamehe kwa kila kosa yangu niliyokutendea.
Nisamehe kwa kila kosa yangu niliyokutendea.
Nakataa shetani na mambo yake yote.
Nakataa shetani na mambo yake yote.
Nifanye kuwa kiumbe kipya.
Nifanye kuwa kiumbe kipya.
Nipitishie hiki kikombe kilio mbele yangu.
Nipitishie hiki kikombe kilio mbele yangu.
E Mungu wangu,
E Mungu wangu,
kuanzia sasa
kuanzia sasa
sitaogopa tena,
sitaogopa tena, kwa maana wewe ndiyo ngao yangu.
kwa maana wewe ndio ngao yangu. Sitaogopa tena, kwa uwezo la Yesu Kristo.
Sitaogopa tena, kwa uwezo wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Joseph, mwamini Mungu na Mungu atakusaidia. Sawa mama.
Niwape pole rafiki zangu, maana siku zote kwenye kundi hakujawahi kosa msaliti.
Jack, unamaanisha nini kusema hivi?
Sisi sote tulikuja humu na kila mtu iko na akili zake. Nasikitika sana kuambia kuwa nimekuwa Yuda mbele yenu. Mtanisamehe ndugu zangu.
Jack, mbona natuvua kinga?
Usitufanyie hivyo ndugu yetu.
Jack, unataka tuwawe na mzimu wao?
Oh, pole sana, lakini umeyataka wenyewe. Kama Joyce ame
Hongera sana kijana kwa kazi nzuri umefanya.
Nashukuru mganga.
Yeleo. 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 Nipe hiyo jiwe la maajabu, safari ya kutoka humu ianze.
Sawa mganga, ila nina ombi.
Ombi gani?
Naomba tutoe humu ndani mimi na Joyce.
Sawa, nipe hiyo jiwe. Toa hiyo kinga, alafu safari ya kutoka humu ndani ianze.
Mganga, mbona ulituambia kuwa hii kinga ni ya kutulinda? Sasa kwa nini niivue?
Usiogope, hizo kinga ndizo zitasaidia kufungua mlango ya humu ndani ya msitu wa maajabu. Nikabidhi, nikabidhi.
Ingekuwa wewe kama tayari nimeshaliwa ndugu yangu. Asante sana John.
Butunda, hebu nyanyuka. Ni Mungu ndiye anakusaidia. Sasa ni muda wako na wewe kumtumikia, maana Mungu ni mwema siku zote na tabakia kuwa mwema.
Asante sana John. Pia naomba unisamehe John kwa yale yote ambayo nilikuwa nikihisi mwanzo juu yako John. Joyce, munisamehe.
Butunda, usijali, nyanyuka twende. Nyanyuka.
Twende.
Msikie, naomba tupige magoti tuombe. Naona Mungu atatusaidia. Hebu tupige. Sikieni nyote, ni jambo la kumshukuru Mungu. Asa Joyce, wewe unajifunza nini kwa yote tuliyopitia?
Kwanza nimejifunza haifai kuwa na tamaa na kutafuta utajiri wa haraka, na pia nimejifunza kuwa maombi ni silaha ya kudhibiti adui. Tunafanyaje sasa?
Sikia, hapa inabakia ni kwenda nyumbani tu.
Nyumbani tunaenda. Samahani sana John, kuna kitu nimesahau. Nimegundua ya kwamba sura yangu bado haijarudi nyumbani, hapatanitambua. Hebu piga maombi kwanza, angalau sura yangu tena irudi kama ilivyokuwa mwanzo.
Sikia Butunda, imani yako ikuponye.
Amen.
Jamani, oh. Nimerudi tena John, nimerudi tena. Tazama sura yangu. Oh. Asante sana kwa ombi lako kabisa. Naamini kama wewe una Mungu kabisa. Tazama hapa, mimi nakwenda nyumbani hapa, sikuwahi kitu yako. Nikikwambia nakwenda utanibala. Nakwenda ndugu yako, bye.
Bye. Kijana.
Nakupenda John.
Penda pia Joyce.